Hello guys, welcome back to my YouTube channel. In case you are new to this channel, my name is Phyllis Moraa. To the new subscribers guys, hit that subscriber button below and let's grow together. To my returning one, already you know the vibe guys. Thank you, thank you, thank you always for coming back to watch my videos guys. Leo sina furaha guys. What's trending, what's popping guys? Yani leo ni huzuni guys. Yeah guys, have you seen those videos zenye zina trend za Margaret Nduta guys? Yeah guys, yani as a Kenyans we feel so bad. Yani tuna feel vibaya sana guys. Yani Mkenya mwenzetu akienda kuhukumiwa kinyongo guys. Yani hey, president, tunakuomba guys, tunasikia umeshaongea but I'm not sure guys, but I'm going to put the videos there. Mujisikilie pia nyinyi, yani juu siku ya leo ndio anafaa kunyongwa guys. Siku ya leo Sunday ndio anafaa kunyongwa, but nasikia ameongezewa masiku hadi June. Yeah, wacha mimi niwekee videos musikie.
This is one of the saddest stories yenye nimepatana nayo online and about Margaret Nduta. Yani mtu anakuwekelea tu vitu sio zako. Someone exchanged a bag for her wakiwa airport huko Vietnam, alafu hiyo bag alimpatia kumbe ilikuwa ni iko na drugs. So she was arrested and government Vietnam imesema nini? Death sentence. And someone's mom, please, the government of Kenya, before this woman get killed, please go rescue her, because tungekuwa tuna, if we were contributing the money, we'll contribute for her. And she's waiting now to be killed. Please, before the date comes, save her. Please, please tag anyone in the government that thinks can help Margaret. And also, I'm calling every intercessor, every person who can pray, everyone who knows that they can pray, pray for Margaret and pray for their family. Oh my God. And also be very careful. Kusaidia mtu mzigo airport. Don't you ever do that. Don't you? Because watu ni wanyama huku nje.
Margaret Nduta ananyongwa kesho huko Vietnam at 8 p.m. 7 p.m. anakula last supper. Can you imagine? Hakuna agent. This lady was aware of what she was doing. Alilipwa $1,300 kufanya hii business. Alafu then akalipiwa ticket, akalipiwa expenditures zote. Alafu sasa alipatiwa hii package akiwa huko Ethiopia. Nduta alipitia three airports before afike huko nini huko Vietnam. Ya kwanza ilikuwa Jomo Kenyatta, alafu then ya pili ilikuwa huko Ethiopia, alafu then ya tatu ilikuwa huko Qatar. This is according to Vietnamese authorities. Walichunguza wakaona venye kwenye koti alipitia. Sasa akiwa huko Vietnam, kwa sababu ilikuwa too late, sasa ndio wakamprocess like akiwa alone, sasa wakamprocess. Sasa ndio wakiscan hiyo package yake, hiyo luggage yake, sasa ndio wakaona hizo madawa hapo ndani. And there and there ndio akakuwa arrested. Na sasa kwa sababu ya law yao huko Asia, like ukishikwa ukiwa na madawa, the punishment ni kunyongwa. But I hope hatanyongwa.
Yani guys, umeshasikia guys hapo kwenye hiyo yenye nimeweka guys. Yani mimi nahurumia familia yake guys. Yeah, it's like ni kama alipewa mzigo alafu akaexchangeiwa. Sijui kama ni kuexchangeiwa, mimi sija understand because wengine wanasema ni kama aliexchangeiwa the bag, wengine wanasema ni kama aliekewa alafu akapatiwa pesa, so I don't know. So kitu yenye iko, yes, what kila binadamu hukosa guys, but kila binadamu anahitaji msamaha ya mwisho guys. Yeah, what do you think kwa comment section? Hebu niambie, anahitaji msamaha ya mwisho. Juu hakuna binadamu mwenye afanyi makosa. Hata kama alifanya makosa kiasi gani anafaa kusamehewa, hafai kuhukumiwa. Cause for me ninaona hapa hivi si tuko na watu wengi tu wenye wanaishi yani wenye nchi zao si Kenya na wanaishi huku Kenya guys. But mbona sisi wa Kenya huwa hatuna hiyo roho yani ya kufanyia mtu fulani, yani hao watu tuseme kama Waarabu wamejaa huku, wazungu wamejaa huku, wanini wamejaa huku, Wahindi wamejaa huku, but sisi hatunaga ile roho ati ya kuchukua hiyo sheria ati ya mkononi mwetu ati tufanye. Mbona awangemrudisha? Hata mpaka na shida cha kuongea, mbona awangemrudisha guys, akuje yani akuje awekwe jela huku Kenya guys. Yeah, it's very sad. Yani I feel so sad, yani mpaka nakosa words guys. Let's pray, yani tumuombee sana hiyo kitu isifanyike cause she's a mother.
Pia niliuliza juu pia lazima tu ningepewa details.
Waliniambia ukikuwa represented in court, your lawyers can claim your body.
Your lawyers. Sasa na huyu mwenye hata hana lawyer itaklemiwa.
If you yes. So tukauliza, what about our case? So the only option tulipewa ni to secretly talk to Bangkok embassy.
Yes.
Watufanyie nini? Watupee lawyer mwenye ako wapi? Mwenye ako Thailand, so that at least if we can claim the body in case of anything.
Ai, lakini sasa hakusema hapa kusema ni mwili tunaanza ku claim haki, hebu tuache kwanza hiyo.
No, we are just answering the question.
Ah, ah, ni mzuri kujua hiyo
What is going to happen in case
Watu wengi wameuliza.
information.
Mungu akimuokoa ni sawa.
Yeah.
In whatever happens, Misari unifuate na mimi nikufollow, you have to utakuja wewe ndiye tutacooperate na wewe. Yeah, we see what we can do. Tukae tu intact like yeah.
I think it's important to make some clarification on that.
Naweza ongea?
Yes, go, Mr. Kwira.
The moment kama tuseme we are hanging hapa, tuna hang tunasema president to president or God. Kawaida wakati wamefanya hiyo kitu, hata kama ikuwe kuna wakili ambaye anaweza kujaribu kuulizia mwili, wakienda kutenda hicho kitendo, hiyo mwili haikuwagi yenu tena. So it's important to get some bit of
Okay.
perspective of the law. So hiyo kama ikifika ikuwe hapo tumefika tu, ni vizuri tuambiane ukweli.
Yeah. God forbid.
Yeah. God forbid, yeah. We play.
But just in case it happens, hata claiming mwili tena ni
Yeah.
Iko Haiphong, Haiphong City, Haiphong iko ni one hour.
Haiphong ni huko kwenye yako ama ni kwingine?
Hapana, yako tuliambiwa ako capital of which ni Hanoi, ndio iko na the biggest military base, but pia kuna military base iko border, karibu border ya Cambodia. So we don't know which is which, but mi niko 1 hour 40 minutes away from by a train.
Okay.
Yeah.
So I think the best thing is we can do intervention, muombe watu waombe na ile lugha wanajua
Yeah, that's the best thing we can do.
Naweza ongea kitu.
Tumuombe.
We cry for mercy.
Naweza ongea kidogo.
We also as Africans in here tulikutana, we are now seven. We are also praying for her for
Kwa hivyo pia hata hamko wengi, watu ndio walikuwa wanasema hey, wa Thailand, wenye wako Thailand hamko wengi. You know, you guys, I can from what I see you are not so many.
well, wale tunaweza sema wako wengi ni Thailand, wako Thailand na wenye wako za Vietnam
Misari, what time is Misari, saa 9 imefika huko?
ndio tunaingia saa 7.
Okay, sir.
Ya usiku.
Yeah.
Misari,
Yes.
please tell them also venye hao watu wanatuko, sijui kama nikitumia hiyo jina itakuwa mbaya, but venye wanabagua watu na rangi. That's why it is very difficult for you to get the information from a Vietnamese.
Yeah.
You can only get them from example that Congo guy. So hata mkajaribu kufanya nini you guys, kusaidiwa na other Vietnamese itakuwa ngumu basically. Just tell them so that let them
Na hata huyu Mkongo hana say, hana mambo, hana influence, ni
Yeah,
hana.
kama yeye.
Mkongo anasei ni vile tu huyo Muganda alikuwa anamjua juu amai travel na yeye akaona tu atupee chenye anajua, but hapa if you are a black, chances za kusurvive zinakuanga chini sana juu pia kuna kuana hizo vita za ndani kwa ndani, unapata black people are so discriminated, especially if you come from Africa. So us, yes, tuko wengi, but we are trying to avoid the Nigerians. Nigerians are so known for drug trafficking here and anything can happen to you.
Misari, unaulizwa na Bishop Mehemehe kama unajua mtu ana a guy teacher who is called Suleiman.
Huwezi jua amebeba nini.
Unamjua? Mwalimu.
Simjui, not unless we connect juu imetuconnect, at least tumeconnectiwa somehow. Sijapata anyone from Kenya and up to now, but I know two guys from
Akinyi anakuuliza ati umesema uko city gani?
mi niko Haiphong.
Akinyi umesikia iPhone. iPhone umesema.
Yeah, Haiphong City iko the far end.
Kwa hivyo bado ni mbali kimpango.
Ni it's 1 hour 40 minutes to the capital.
Sasa huko ni Sunday night. Si ndio?
Yeah, yeah.
Sunday morning.
In tuko 4 hours mbele yenu.
Sunday, yeah, it is one, it is one, we headed to 1 p.m.
Or 1 a.m. rather, si ndio?
Eh, tuko 4 hours mbele yenu.
Hii na 4, unaona nani alikuwa anasema 4 hours? 4 hours ni nyingi. We, ni nyingi, msisione hivyo.
Sana, ni nyingi.
Even 2 hours, wewe angalia Shiro vile zinatu affectingi. Ni si kidogo, 4 hours ni nyingi sana.
So nimeenda Hanoi, tumefika currently tukiongea niko Ho Chi Minh City. Yeah, this is a city where our sister was arrested. Those who get me is in this same city at an airport called, it's just some few meters from where I am, called Tan Son. Tan Son Nhat Airport, hapa ndio alishikwa. Our sister alishikwa tarehe 14 mwezi wa saba. Yeah, alishikwa tarehe 14 mwezi wa
Mwezi wa saba mwaka uliopita.
No, 2023.
2023, yes.
Yeah. Alishikiwa hapa Tan Son Airport. Alishuka na ndege ya Ethiopian Airline and she was going to Laos. According to report yenye aliandikisha, alikuwa anaenda Laos. Laos is a neighboring country just here in Vietnam. So alikuwa anaenda hapo akashikwa. So what happened in the airport? I'll not disclose that since I'm not an investigative journalist. I'll sita disclose more of that information. What happened ya akashikwa, but alisachiwa. After kusachiwa akapatikana na hiyo 2 kilos ya unga na akakuwa detained because she was a foreigner. Kukuwa detained, it took 3 to 7, 3, it took 5 months actually, not 3 to 7, it took 5 months to confirm our details, our passport details, until our case was heard. So until our case was heard, aka kesi yake imesikizwa, hajawahi kesi yake ijawahi sikizwa, inasikizwa, ilikuwa inasikizwa for the first time. Okay? Ilikuwa inasikizwa for the first time. Hii kesi yake ilisikizwa Thursday tarehe 6 mwezi wa tatu 2025 3 p.m. time ya huku. So kesi yake kusikizwa ilisikizwa na a court, People's Court here in Ho Chi Minh City, and as per the court drug trafficking rules, here it was a death penalty, but she was never represented. She was not represented and nobody appealed for her. So until now, as we talk right now, Nduta ako Chinoa prison. As we talk now, Nduta ako hapa Chinoa prison. Chinoa iko Ho Chi Minh City for those who know Vietnam very well. Nduta ako Chinoa prison, waiting for anyone to appeal for her case. We have 2 months tangu ashikwe. We have to appeal for 2 months before. Yeah, we have 2 months before ashikwe.
Kwa hivyo hakuwa hata kwa list because mi hiyo nililala nikijua umeambiwa hayuko kwa list ya wenye wananyongwa leo.
Execution, according to information execution, ilikuwa wenye walikuwa wanafaa kuexecutiwa, they were two Cambodians guys. I will not disclose that they were two Cambodian guys, ni watu wa Cambodia. Kuna kitu inaitwa presidential commutation yenye ina happen before. Acha niwaelezee kwanza venye hapa ita happen. Ukisha kuwa sentenced to a death penalty, unafaa kuappeal, tunafaa kuapilia Nduta before miezi 2 ziishe. Tukimwapilia in case, of course huku pia kuna High Court na kuna Supreme, tuna huku inaitwa People's Court, People's High Court, People's Supreme Court iko. Tunafaa kumwapilia before 2 months ziishe. That's before 6th of May. Yeah, that's how we were supposed to appeal 6th of May. Tunafaa kumwapilia hii kesi before hiyo ishe. In case hii kesi imshinde, in case hii kesi ishindwe, tushindwe kuappeal, kuna another chance. There is also a chance yenye president anapeana kitu inaitwa commutation according to venye nimeelezewa hapa. President anapeana commutation, kama atamsamea, anaweza peana msamaha ama akose. Akireject anaenda sasa kuku executed.
Kwa hivyo
Yeah. So as we talk now, Nduta is alive. Sijapata, sina papers. I'm not a lawyer to access the prison. But I'm trying to find a way if how someone can access through a lawyer or something like that. But as we speak right now, I can confirm Nduta is in Chinhoa prison here in Ho Chi Minh City.
Misari, I have a suggestion. Oh, I have a suggestion, and Sue, please, I would like you to intervene here.
Yes.
This is my suggestion.
Yes.
According to the comment section, we have so many people in that particular country. Okay, kwa mfano, good or bad, kina Kelly, kina Richie, na
Yes. Na wengineo. Yes.
I know. Let me tell you something first.
wengineo. We don't first, let me finish. Let me finish first.
Ngoja, ngoja nikukate. I know why I'm saying this. Kuna mwenye amenipigia saa asubuhi.
Si nimekupea time. Nimekupea time. Let me first finish my suggestion.
Yeah, yeah, wewe finish.
Unajua nini K811 kabla umkate, wacha amalize mpaka aweke full stop. Sasa to inject. I also have a few things that we are going to bring forth after he's done. So for now, please let him have the mic to the latter word.
The eight I'm saying this because kuna mwenye amenipigia asubuhi and what he told me ni the information yenye sikuwa nataka kudisclose about myself because I know this case iko hapa Vietnam. This case involves someone here. Let me just tell you. Somebody was to connect Nduta to Laos. According to report ya Nduta yenye nimenote, nimepewa some notes. Nduta ilikuwa apeane sasa sijui kama alijua ako biashara ama hakujua hapo. Sasa ni yeye tusikie kutoka kwake, hiyo ni first hand information. Hatukujua kama alijua ako biashara ama alifanya kama hana consent, juu alikuwa anafaa kudeliver hiyo luggage Laos, alafu airudishe kwa mwenye alimpea. So that is it. Yeah, so that is it.
Okay, Mr.
That's what I've noted.
Haya.
Yeah, that's according to report yenye aliandikisha hiyo siku alishikwa.
But a photo of the place where you are, a place indicating that uko karibu na polisi, ama could you take a photo ya kuonyesha na uko na hiyo mnaita aje hiyo town ipo mnaiita. Do you have anything to confirm that you are there? Not your photo. My dear brother, hata kama I have here to protect you.
So,
Unatudanganya utudanganyi, na msiulize ako wapi wenye akina Kelly. You can, because ye Misri hana lori ati anaenda akibeba watu akiwapeleka huko kotini. You can still do your own homework, muende huko. What we want to know, we just want to confirm that our brother is alikuwa huko ama ako huko. Do you have anything to show us that you are there?
Yeah, hiyo nitakutumia picha. Don't worry about that.
Yes, we kindly do.
Aya, kuna mwenye amenipigia asubuhi na namba tu ya huku kwetu.
Hata open camera, watu wa comment section, but please, please, please.
Akaniambia uko wapi?
We still mjue Misri anajitolea, si ati ameajiriwa, hii ndio kazi anafanyanga.
I will not. Two, as I talk right now, niko na very many messages, let me just tell you. Ndio nikakwambia hii kesi pia hapa kwetu kuna there is something fishy about it.
Kuna watu wana sabotage.
Yeah, so mwenye ananicall ananiambia ati uko wapi sahi sahi. I tried to confuse the guy but nikaona ako Vietnam, ako huku. So ananiambia, "Can I see you?" I just hanged that phone.
So,
Yeah.
Yes, Kerry, kidogo tu Misri, wacha sasa tulia baba kidogo, just a minute.
so this is my suggestion.
Let's he listen to K811 just for a moment. Yes, my brother.
This is my suggestion. Okay. Of course people, kuna wenye wanamtrust na kuna wenye hawamtrust, and it's okay not to do that, eh? But I believe that majority ya watu wenye wako hapa, they are for the good of her. Na by the way pia wewe Kerry, it's not as if tulipewa tu grace ya kuku trust, right?
Kukulocate.
Kukulocate na kukutrust. So this is what I would suggest. Kuna watu wenye labda kama Willy One, I think Willy One nilisikia akisema wako Vietnam. Nimeona wengine wakisema wako Vietnam. This is what I suggest, eh? Me, this is my suggestion. So unaweza jaribu kuvet watu wenye wewe unaona juu your conscience will tell you, okay? Uwa connect to connect watu watatu and then they can all fight towards that. Kwa sababu let me tell you, receiving information from
Mother, she's a mom, she's a aunt of someone. Yani ni mtoto wa mtu guys. Yani na ako na wazazi wake guys. Yani tumuombe tu kwenye ako guys. Nasikia tu amewekewa mpaka June. Yani kesi yake tena imewekwa mpaka June. Yani guys, yani nikiimagine yani mtu kwenda kunyongwa guys juu ya kitu labda hata yenye yani mwenye alifanyiwa msichana hivyo pia naye asiwahi pata amani. Mwenye aliweka msichana kwa shida ndiye apitie hizo shida zote asiwahi pata amani. What do you think guys? Hebu niambieni kwa comment section, what do you think? Wewe unafikiriaje? Let's shout out mpaka ifikie Ruto guys. Ruto aweze kusaidia huyu msichana kabisa, at least arudishwe Kenya, akuje kushikiwa huku Kenya. It's not good, sio vizuri kabisa, sio vizuri kabisa. Margaret Nduta, tunakuombea mahali penye uko urudi Kenya ukiwa salama, afadhali ukuje ufungiwe huku Kenya guys. Yeah. Sina mengi guys, until the next video guys, bye. Mwah.